Dada, dada. Samahani. Njoo mara moja.
Vipi?
Safi.
Uko fresh?
Niko poa.
Ah, dadangu mimi hapa nimekuita na jambo moja tunataka nizungumze na wewe.
Nakusikiliza.
Mimi hapa unaponiona hapa nilipo, natafuta mke wa kuoa. Yaani nimevyokuona tu nikasema wewe ndio unaweza ukanifaa, maana mtoto umetulia.
Wewe hapo?
Eh.
Una umri gani?
Eh?
Una umri gani?
Ah, mimi na miaka 20.
Sawa.
Au unaniona kwa sababu ni mfupi?
Hapana. Unataka kuwa na mimi kwenye mahusiano?
Mm.
Sawa, nitakukubalia lakini kwa sharti moja. Upo tayari?
Nipo tayari.
Sasa sikia. Sharti lenyewe sio gumu sana, labda litakuwa gumu kwako. Kanitafutie 300,000. Unikabidhi kesh. Baada hapo tutakuwa na mahusiano.
Au sio? Ah, hilo kwangu halina shida. Shida tu weke namba yako ya simu nitakutumia kule. Ungetulia.
Haya.
Basi.
Sasa nimekupa namba, uanze kunisumbua. Natarajia nikiona simu yako niwe najua kuna mshiko.
Haina shida hiyo.
Haya.
Fresh.
Mwenyekiti, nimekuja hapa kuna swala ambalo liko sawa. Nimekutana na Recho, ameniambia mdogo wake amepotea. Sasa hili swala naona haliko sawa, kwa sababu juzi nilikutana na Frenki na Jafeti akaniambia swala kama hili. Sasa nashindwa kuelewa hili swala likoje likoje, yani sielewi. Nimeona nije kwako mwenyekiti, nione namna ya kusaidia.
Hili swala sasa lishakuwa serious. Kwani mpaka sasa hivi na taarifa mmepotea vijana wangapi?
Saa hizi wanne. Wanne.
Sasa fanya hivi, hili swala mnipe wiki moja nifanye upelelezi wangu. Baada ya kumaliza upelelezi, nitaitisha kikao cha vijana ili kiwezekana tuanze doria ya haraka sana.
Lakini mwenyekiti, nilikuwa na wazo. Unajua hapa mtaani vijana tupo wengi. Kwa niliwaza kwamba nije kukushaurisha kama itawezekana tuunde kikundi ili tuende mtaani huko tuweze kupeleleza, tufuatilie watu hawa wanaenda wapi, maana hata simu hazipatikani. Hili swala ni gumu, hadi sisi maisha yetu sasa hivi tunaishi kwa mashaka mashaka, yaani kijiweni saa moja nyumbani, kwa sababu yani amani hamna.
Lakini huyu ni nani anafanya matukio? Unajua mwanzo sisi kijiji tuishi sana kwa amani, lakini sasa hivi matukio yamekuwa mengi mengi kiasi kwamba mimi mwenyewe ananivuruga. Kama nilivyokuambia awali, nipeni wiki moja ili swala nipeleleze mimi mwenyewe binafsi, alafu baada ya hapo tutaitisha kikao na vijana. Kwa bwana Kichupa, mimi nikutoe wasiwasi, Sababu hili swala imeonekana sasa liko serious na inabidi nilikalie serious kama mwenyekiti.
Sawa, lakini mwenyekiti, jitahidi ile swala ni je, na sisi maisha yetu tukapelekwa pasipojulikana. Jitahidi sana.
Ulichokisema ni sahihi. Nakuomba wewe uende. Baada ya wiki moja nitaitisha kikao cha vijana. Nadhani swala nitalifanyia kazi bila kupepesa. Na huyu mtu anayehusika na haya matukio, kwa sababu haiwezekani kijana atoke akatafute kazi asionekane. Kijana fulani juzi napewa taarifa hayupo, na mbaya zaidi simu zao hazipatikani. Hii swali linanichanganya pia. Bwana Kitupa, mimi nakuomba nipeni wiki moja nitaitisha kikao.
Sawa, hata mimi nikuache, lakini jitahidi sana.
Sawa, karibu tena.
Haya.
Sawa, karibu.
Haya.
Haya.
Bosi, mpaka sasa nishafika kwenye kijiji kingine na mpaka sasa hivi nishakusanya vijana wa kutosha.
Safi sana, kazi nzuri. Kusema ukweli, mzigo uliotuma kipindi kilichopita ulikuwa ni mzuri sana. Kipindi hiki ukifanya vizuri, tutakupunguzia adhabu.
Sawa bosi, lakini hauoni kama hichi tunachokifanya kinaweza ikaleta madhara?
Madhara? Una maana gani kusema madhara?
Kwa taifa la Tanzania sasa hivi utekaji wa vijana ni hatari sana.
Ondoa hofu, mpaka tunakuagiza ufanye hiyo kazi, tunajua usalama ni wa kutosha. Uwe na kazi njema.
Sawa bosi. Vipi? Kazi inaendeleaje?
Vizuri.
Kuna mrejesho wote?
Mpaka sasa tuna vijana wa kutosha, lakini kwa bahati mbaya kuna mmoja ametoroka.
Ametoroka? Kivipi sasa?
Nadhani ni uzembe wa walinzi getini, lakini nishamalizana nao.
Safi kabisa, kazi nzuri sana. Sasa unatakiwa kuwa makini, hasa pale unapokuwa unawachukua, lazima uwe makini sana, maana kuna watu wanakufuatilia sana kwa sasa hivi. Kwa hakikisha unakuwa makini, unaelewa?
Sawa bosi.
Mimi nadhani nilikuwa napunga punga ka upepo kidogo. Sawa, kwa sasa hivi na direction gani?
Kuna kijana nishamseti na mpaka sasa yupo kwenye mpango wangu. Nikaona ni vizuri nikupitia hapa tuendelee.
Sawa, twende.
Rafiki yangu, ni kweli haya maji. Unajua kipindi mimi nasafiri kiasi hivi au sita masika.
Au kwa sababu umetoka mjini.
Hata kama hii ndio yenyewe sasa. Maji yamechafuka vibaya mno, yaani huku kijijini, yaani kila mvua ikinyesha lazima maji yabadilike.
Wala mbona tu maji ni masafi.
Wewe kwani haya unatumia kufanya nini?
Tunapikia, tunafua, yaani kuoga, vitu vyote haya maji.
Usinitanie. Haya maji nafikia haya kweli.
Hadi kunywa.
Wewe tukitoka hapa twende kule bombani tuchote maji masafi kwa ajili ya kupikia. Haya hapa kwa ajili ya vyombo na kuogea, ila hata hivyo ni masafi.
Ni masafi tu vizuri. Haya. Nimechoka.
Hata mimi. Mambo
Poa, vipi?
safi. Tushakutana kabla?
Nadhani kama sijasahau.
Vipi, ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea huku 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 huku.
Mbona kama ulikuwa unaelekea kule?
Hamna, umeona vibaya, nilikuwa naelekea huku.
Yangu twende.
Mbona sijaenda nao? Si ningeenda nao ningepata nafasi ya kuongea naye vizuri. Au mimi ni mwehu. Ningeenda nao kaongea naye vizuri, huenda angenielewa. Na shida gani? Ila haina shida.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe.
Samahani bro.
Bila samahani.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mimi ni mgeni katika kijiji hichi, ndio nimeshuka sasa hivi.
Sawa.
Nikaa naomba unisaidie kupata kwa mwenyekiti.
Mwenyekiti?
Nikaa na shida na mwenyekiti.
Ah, wewe ni ndugu yake?
Hapana. Kama nilivyokuambia hapo awali, mimi ni mgeni kwenye hichi kijiji. Kwa hiyo nahitaji kwenda kwa mwenyekiti ili anipe maelekezo zaidi.
Ah, sawa. Kwa heri lakini.
Ni heri kabisa.
Sawa. Njia hii hujakosea sana. Unanyoka nayo, ukifika mbele utakata kushoto. Lakini ukikata kushoto, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu kulia. Hapa utaiona nyumba ina migomba. Migomba huku na huku hapo ina geti. Hapo hapo utakuwa umefika.
Umesema ni kushoto kulia?
Kushoto.
Ya kushoto.
Ukikata kushoto, utahesabu nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu kulia. Ni hapo hapo. Utaona migomba ya ndizi. Utakuwa umefika.
Asante.
Ah, haina shaka. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Haya, sawa.
Bora tulivyokutana, maana kwa stress nilizonazo nahisi hapa leo zinaweza zikapungua, kwa sababu huko nilikotoka kuna watu wameshanivuruga sana na sielewi. Vipi kwanza, unaendeleaje? Hmm? Tukiachana na hayo, toka siku ile tumekutana, nafikiri ulinivutia sana na niliona ni mwanamke ambaye unaweza ukanifaa kabisa. Nafikiri sikukosea. Kwa hiyo bila kuzunguka leo, mimi nahitaji tu nijue jambo moja, kwa sababu dhamira yangu kufika hapa kwako, mimi nahitaji uwe mke wangu.
Au nimekosea kukwambia hivi?